Tumechagua maisha kusamehe, hata kama tunawasamehe hawana roho ya kusema watatusamehe. Tumechagua maisha ya kuishi na watu vizuri, hata kama tunaoishi nao vizuri hawana muda wa kuishi na sisi vizuri. Tumechagua maisha ya kujipendekeza kwa watu, hata kama tunaojipendekeza kwao hawana muda wa kusema wawe na sisi. Ila tunajua tu kwamba maisha ni mzunguko, maisha yanaomba muda kidogo, maisha ni mabadiliko, na maisha sio mpaka tukimbizane ili tufikie kwa kile tunachokitaka. Nilikuwa nikisikia, nilikuwa nikiambiwa, nilikuwa nikiona makosa ya watu wengi na yangu pia. Siku zote walisema mkubwa huwa hakosei na mdogo pia akikosea anapaswa kupewa msamaha. Mimi nimejifunza kusamehe, maana hata mama aliniambia usipojifunza kusamehe basi hauna roho ya utu. Ndio maana ninapenda kusema yule nitakayemkosea itabidi anisamehe. Kama nimekukosea rafiki yangu nisamehe, kama nilikukosea ndugu yangu nisamehe. Maana maisha hayaendi mpaka tukiweka bifu ndo tuonekane kama sisi ni wakubwa. Maisha hayaendi kama tukiweka bifu, tukichukiana ndo tutaonekana tunaweza. Maisha yanaenda kwa upendo, amani na utulivu. Ukinipenda nikikupenda, maisha yataendelea kama kawaida. Sio mpaka tugombane tuonekane mafahali. Tuende na lile neno ambalo alisema mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. Tuwafunze watu, tuwe mfano kwao. Kila atakayetuona na ajue kuwa mafahali wawili wanaweza kaishi zizi moja wakipenda. Nakupenda sana rafiki yangu, na napenda kukukumbusha ni lazima tupendane, kwa maana maisha ni ya Mungu na sio ya mzungu.